Salama salamini.
Hebu tungeenda pale kidogo kwa sababu Anthony naye afanye kazi yake. Bwana ndugu yangu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Jeremiah Mutuku.
Jeremiah Motuko wasiata.
Mutuku. Niko sio.
Nikosea nesa?
Ni musiobyo nesa.
Ah, nesa fio. Ah, Motuko, mimi nimekwambia mimi ni Muislamu, wewe dini yako ni dini gani?
Mimi
Naam. Mbona wacheka? Mbona wacheka ndugu yangu?
kwa sababu nimekuwa kuwili.
Umekuwa kuwili?
Yeah.
Naam. Kuwili unamaanisha, ina maana kuna wakati ulikuwa Muislamu na kuna wakati umekuwa Mkristo.
Yeah, nilikuwa Muslamic na ni Mkristo, but mimi nilisilimishwa nikiwa jela.
Aha. Au ulisilimishwa ukiwa jela. Naam, na nini kilifanya sasa bado wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Sahii mimi ni nabii.
Wewe ni nabii.
Yeah.
Wewe sio Muislamu wala wewe sio Mkristo bali wewe ni nabii.
Yeah, mimi nabii.
Ah, wewe ni nabii wa Mungu. Wa, leo tumepatana na nabii. Ajabu sana, makubwa. Wewe ni nabii umetumwa na nani?
Mimi nilipokombolewa na Mungu, ndipasa nilipata hii kibali nikiwa katika dini la Kiislamic, na ikanikaza sana kazi ya unabii na huo wito, na nikasimama nikaweza kuwa nabii.
Naam. Naam. Ukawa nabii. Sasa ndugu yangu, leo katika unabii wako nimekuletea rafiki yangu na kiongozi wangu anaitwa Yusuf Wambogo. Ningependa muzungumze naye mawili matatu tujue unabii wako umefikia wapi. Aya, Ustadh Yusuf Wambogo.
Huyu ni nabii.
Huyo ni nabii.
Nahmaduhu wa nastainuhu salu ala rasulul karim. Habari gani nabii?
Salama salamini.
Oh, we ni nabii umetumwa kwa Wakikuyu ama
Mimi sijatumwa kwa Kikuyu,
umetumwa kwa kina nani?
nimetumwa kwa kazi ya Mungu ya ulimwengu, kwa Wakenya wote.
Kwa Wakenya wote? Unaitwa nani nabii?
Naitwa Nabii Jeremiah Mutuku.
Jeremiah Mutua
Nabii Jeremiah Mutuku.
Mutuko.
Yeah.
Umete Ukambani?
Ukambani, kaunti yangu ni ya Kitui, Katulani.
Oh, kwa hivyo ni nabii kutoka Kitui.
Kitui.
Ndugu watazamaji dunia nzima, mnamuona anayedai kuwa ni nabii hapa kutoka Kitui, na sijui nani kakupa unabii
Unabii huu umenitatiza sana kwa sababu
Tena unakutatiza unabii wenyewe.
ulinitatiza sana kabla niweze kuwa nimesimama na niwe nabii, kwa maana nilikuwa na shida tangu kitambo.
Ndio. Aha.
Sasa nilipokuwa ninapoishi ni kama
Nabii, ulikuwa na shida gani nabii?
ninapojieleza vile ambavyo unabii ulikuja.
Okay. Hebu tumsikilize kidogo tusikie alipata wapi unabii na huu unabii ulikuja vipi. Usisahau hapa ni Githurai 45, tuko na nabii kutoka Kitui. Naam.
Yes, ni vizuri sana. Sasa mimi watu wangu wote wamekuwa dini ya Islamic. Na kutoka baba yangu Mslamiki.
Oh, kwako watu wako ni Waislamu? Yaani babako ni Muislamu. Wewe tu ndio umetoka tu ukawa nabii.
Sasa mimi nikaweza kuwa nimekaa, lakini sikuwa najijua vizuri. Na vile nilipokaa nikawa niko na shida saa zote nakaa nasikia niko na shida, lakini ikafika wakati mmoja nikawaja nikaweza kuwa nimesilimishwa, nikaweza kuwa nimekuwa Mslamiki, lakini nilisilimishwa nikiwa jela.
Naam.
Na kutoka hapo nikakaa, lakini nikaambiwa inafaa, sababu kibali changu kinaonekana sana sana kimeelekea upande wa Kristo, nisiongope kufanya kazi ya Mungu na imamu.
Ndio.
Sasa imamu nikamwambia ni sawa. Mimi nilipotoka prison nikaenda nikakaa nyumbani, ikiwa nyumbani huko nikang'ang'ana kibali mpaka ikafika kiwango nikaweza kuwa nabii Jeremiah Mutuku.
Yaani wewe unataka kutuambia ulikuwa umesilimu ukiwa prison, lakini nabii imamu ndiye alikufanya ukawa nabii.
Nilisilimishiwa nikiwa prison. Sasa imamu
Sasa kuna maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Malaki 4:10 inasema nini?
Malaki 4:10.
Na hakuna imamu atakwambia ukue nabii ama utoke kwa Uislamu. Hiyo itakuwa sio jambo la kweli. Malaki 4:10.
Aya, Malaki 4 mstari wa 10.
Ulikuwa Malaki hapo.
Malaki
Malaki kitabu ya mwisho.
4:10. Ah, Malaki 4:10 mwalimu inasema 4 mstari wa 10.
Ile 4:8.
4:8.
Hakuna. Na alaaniwe mwenye kusema uongo.
Ine alaaniwe mwenye kudanganya. 1:14. 1:14 Inasema, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Naam. Unaona, Biblia inatukataza kusema uongo. Na kitu ya kwanza unasema Uislamu, wewe ulikuwa umesilimishwa, lakini ukakuja kuona kwamba mahala inakufaa ni katika Ukristo. Sasa mimi naomba hivi, wapi andiko moja ama ni wapi imeandikwa katika Biblia tufuate Ukristo? Na wewe ni nabii, ufalii kufikiria, utoe hilo andiko bila fikra, kwa sababu nabii anapata ufunuo kwa Mungu, sio unafunuliwa na Mungu. Wapi Mungu anasema ukuwe Mkristo?
Ni kana kwamba
Kwa maandiko haya, si wewe ni nabii? Na wewe ni nabii umetumwa na Mungu.
Mimi ni nabii, nabii.
Unatumia Biblia ama unatumia kitabu gani nabii?
Mimi natumia Biblia.
Sasa kama wewe ni nabii Yeremia, hapa katika Biblia wapi imesema ukuwe Mkristo nabii? Ndio hii hapa. Wewe ufikiri bana, itisha wahi, itisha ufunuo.
Mimi
Maana nabii ni mtu mkubwa sana.
Nabii wewe sio
sikufikiria.
Nabii ni mtu mkubwa sana.
pastor.
Nabii ni zaidi ya pasta.
Wewe sio pastor. Wewe unapata revelation direct from God, si ndio?
Moja kwa moja. Yaani zinashuka tu.
Sasa unatafuta nini?
Ni vizuri sana.
Usitafute. Yesu anasema msifikirie mtajibu nini, kwa sababu sio nyinyi mnajibu, ni nani?
Ye.
Ni Roho aliyoko ndani yako. Wapi imesema ukuwe Mkristo nabii?
Wacha Roho ampatie bana.
Itisha ufunuo.
Wacha Roho ampatie.
Ndugu zangu wa Islam na wale wanafuatilia mtandao wa Yusuf Dawa, hivi ndivyo Wakenya wanavyopoteza wenzao. Anadai unabii na hana ushahidi wowote wa kuwa nabii. Biblia yenyewe hajui. Sasa tunashangaa nabii yupi ambaye hata ufunuo wa Mungu hana. Wapi imesema uwe nabii? Ama wapi Ukristo dini ya Mungu hapo? Nabii amekwenda library, ufunuo umepotea. Nabii anatafuta maandiko polepole kwa kufungua kitabu badala aitishe kwa Mungu. Ndugu yangu, wewe sio nabii. Maandiko yanasema nini? 24 24, tumpe maandiko, tumfundishe.
Huyu
Wewe silimu tena. Matatizo yako wewe ulienda jela, wakati ilipofika Ramadhani mchele ikawa mingi ukaingia kwa Uislamu.
Nikapasua sana kabisa. Nikapasua kabisa.
Lakini sasa mchele ilipokwisha ukarudi kwa Ukristo, si ndio? Tunajua mambo yenu, maandiko yanasema, Yesu anasema kwa maana
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
na nini? Wafanya nini? Maandiko yanasema watatokea manabii wa nini?
Wa uongo.
Kwa hivyo wewe ni nabii wa nini?
Haiwezekani.
Wewe kama wa kweli, wapi Ukristo dini?
Maandiko yanasema kana kwamba nyinyi ambaye mliyekuwa na mizigo mizito, njooni kwangu nami pia niwapumzishe.
Maandiko gani? Maandiko gani nabii? Wapi?
Kwako wewe ama kwa nani? Waje kwako wewe.
Tunaenda kwako ama
Kwangu. Mungu anasema njooni kwangu nyinyi ambaye mliyelemewa na mizigo mizito.
Sasa tuje kwako ama tuje kwako?
Muje
Ama watu waje kwa nani? Kwako ama kwa nani?
Tuenda kwa nani?
kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeah.
Sasa wapi andiko nabii linasema hivyo? Wewe una toa hilo andiko.
Hilo andiko, hilo andiko.
Hilo andiko nalo lilisema ya kwamba watu waje kwake.
Tusicheze shere, tusichezee dini bana. Yaani wewe unajiita nabii na kwamba hata una ufunuo wa kuwa nabii.
Kwa maana wajua nyinyi ambaye mliyekuwa na mizigo mizito, njooni kwangu nami pia niwapumzishe.
Nafikiri mwalimu tungemsomea hilo andiko lake alafu tumfundishe vizuri. Hiyo Mathayo 11:28, alafu tumfundishe vizuri.
Huyu si nabii kwanza, wachana naye kwanza atafute.
Ni sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, wewe unamjua Yesu?
Yeah. Mimi namjua Yesu.
Yesu ni nani?
Yesu ni Kristo.
Kristo aje? Kwako yeye ni nani?
Yesu ni mkombozi wa maisha yangu.
Anakukomboa na wewe ni nabii.
Alinikomboa.
Na Yesu unajua alikuwa nabii kama wewe. Unajua Yesu alikuwa nabii. Yesu.
Yesu ni nabii. Yeah, Yesu alikuwa nabii.
So wewe na Yesu cheo chako ngapi?
Kimoja.
Inawezekana. Ndio Yesu alisema watakuja manabii wa uongo. Wewe mwenyewe maandiko unatafuta. Ndugu yangu, kuwa Muislamu.
Oh, basi ni vizuri wacha niingie Mathayo 18, Mathayo 18, 18.
Mathayo 18 ngapi?
Pia msomaji atakufungulia.
Mathayo 18 ngapi?
18 verse 1. Teremka.
18:1.
Ya, niliangalia ufunuo pale, lakini huo ufunuo ambao niliangalia hapo ni ufunuo
18:1.
Mbili ama moja. Saa ile wanafunzi wake akamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ndio.
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, msipoongoka, ongoka, si kuokoka,
Ndio. Ogoka, ogoka. Sio kuokoka. Hapa kuna kuokoka. Kama umeokoka wewe umepotea. Ehe.
msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ndio hiyo.
Yes.
Sasa wewe unatakana uogoke umfuate Yesu uwe Muislamu. Wasemaje? Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu alikuwa nini?
Muislamu. Unajua hivyo? 4:16 Luka, tumfundishe nabii hakujua.
4:16 Luka.
Mimi sina cheo cha nabii, mimi ni mwalimu tu, lakini nitakufundisha kama nabii.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Yesu desturi yake alikuwa anaingia katika nini?
Kanisa.
Hapa inasema
Hapa imesema sinagogi ni nini?
Sinagoni. Hekalu.
Ni hekalu.
Yeah.
Wewe na Biblia nani kweli? Msomee Biblia, huyu nabii hajasoma.
sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Nabii, sinagogi inasema ni nini?
Biblia hiyo inasema ni msikiti wa Yahudi, lakini ni nyumba la Mungu.
Yesu alikuwa Myahudi. Sijakataa. Hiyo nyumba ya Mungu inaitwaje?
Ni nyumba la Mungu. Nyumba la Mungu.
Biblia imesema ni nini?
Anasema ni msikiti
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
kwenye hekalu.
Hapa hii imesema nini?
Kulingana na Biblia
Sinagoni.
Ambayo ni nabii, usiwe muongo.
maana yake
Anasema msikiti.
Inasema, imesema nini hiyo? Kwa hivyo Yesu anaingia wapi?
Katika msikiti.
Kwa hivyo leo nabii umepata ufunuo kutoka kwa mwalimu wa kawaida kwamba Yesu alikuwa anaingia wapi?
Unasema kwa msikiti.
Kwa hivyo mimi kama mwalimu wako, mwalimu wa nabii, tunajua Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Anaingia kwa msikiti anakuwa nani?
kwa dini gani?
Nabii.
Hello.
Wanaoingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
Ebu
Sio hebu. Yesu anakuwa nani?
Yesu.
Sio Yesu ni nani? Nabii kwisha. Huyu nabii anaona maajabu.
Nisomee hapo Mwanzo 17 pale.
Mwanzo ngapi? Msomee Mwanzo 17 nabii hapa.
17 ngapi?
Usahau tuko na nabii kutoka Kitui, lakini sisi hatumtabui kama nabii, maana elimu yake, cheo chake hakijafika kuitwa nabii.
Kwanzia verse 1.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Alifanywa nini?
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Yeah.
Mungu akamwambia Abrahamu,
Abrahamu ndio huyu anaguzisha uso wake wapi?
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Ndio. Bali kumbe hata anabadilishwa jina la Ukristo anakuwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu ni jina la kila nani?
Si jina ya mtu, hiyo ni jina amepewa na Mwenyezi Mungu.
Hiyo jina ambalo ni Ibrahimu linatumikana na Waislamu ama Wakristo?
Si, yeah. Ni ya kila mmoja.
Wewe.
Abrahamu ni Muislamu, Abrahamu si ndio wa Kristo?
Ibrahimu.
Abrahamu ni wa Kristo, Ibrahimu ni sasa
Wa Kristo. Ibrahimu Islamic, Muslimi.
Na sasa Mungu anamuita nani?
Ibrahimu
Ambayo ni
Muislamu.
Muislamu.
ndio nakwambia wewe, wachana na hii mambo ya unabii.
Sasa
Silimu tuende tukupeleke madarasa ukasome.
goja kuna kitu kingine nataka kuuliza.
Ndio.
Hebu nenda uniangalie John 14 pale.
John 14.
John 14.
Yeah.
Yaani mzee wangu ningekushauri hapa, ina maana Mungu anataka kukuongoza. Unajua cheo cha unabii si cheo hivi hivi.
Na sio cheo cha kucheza.
Leo na sio cheo cha kucheza. Ina maana Mwenyezi Mungu amekutoa kule, amekutoa, amekuleta, tumeungana na wewe hapa ili tukurudishe katika dini yako. Hii ni onyo. Wewe ulikuwa jela ukasilimu. Kwa hivyo nataka Mungu mwenyewe anataka wewe, anataka kukuongoza.
Yaani wewe kukutana na sisi it is not by mistakes.
Ni Mungu anataka kukuongoza. Sio by mistake, ni Mungu anataka kukuongoza.
There is a reason.
So usicheze na wala usipoteze wakati, wakati wako ndio huu.
Aya, John 14
John 14 ngapi?
verse 1.
14 verse 1. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini
Yeah.
Mnamwamini Mungu.
Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Wapi?
Maana naenda kuandalia mahali
Huko mbinguni makao ni mengi.
huko mbinguni.
Msifadhaike moyoni mwe?
Mwenu.
Rohoni mwenu.
Rohoni mwenu.
Muamini nani?
Mungu.
Na pia mniamini pia nana?
Mumwamini na Yesu.
Na Yesu.
Kwa hivyo mimi namwamini nani?
Wewe unamwamini Yesu.
Mungu.
Unamwamini Mungu.
Yeah.
Na Yesu pia unamwamini.
Na Yesu pia unamwamini.
Ni Yesu na Mungu ni kitu moja.
Na Yesu tumekuta alikuwa dini gani?
Alafu shehe wangu, huyu
Naam.
Aya.
bwana nafikiri kuna andiko ametoa saa zile, kuna andiko alikuwa anatafuta, hakutoa.
Nabii umekanyaga
Naam, naam.
Yeah.
Kuna swala amezungumzia kuhusu Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa mizigo mizito na wenye kusumbuka. Hilo andiko kulikuwa naomba tumsomee, akiwa na malengo gani huyu bwana ya kwamba sisi tuje kwa Yesu. Lakini hilo andiko alikuwa analitafuta hakulitoa. Nataka tumsomee Mathayo 11:28. Alafu sasa tumwangalie huyo Yesu ambaye yeye sasa malengo yake ni sisi sote twende kwa Yesu. Lakini sasa tumwangalie Yesu ambaye yeye anataka sisi tumfate. Je, ni wa dini gani? Sasa hebu soma hilo andiko.
Njooni kwangu nyinyi nyote.
Mathayo 11:28 mpaka chini.
Shafika.
Naam.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu huyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
So dakta kabisa. Sasa Yesu anatuambia tujifunze kwake. Hiyo ni Biblia tumesoma, si ndio? Na si unaiamini Biblia? Yesu anasema tujifunze kwake na tujitie nira yake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Na pia sisi tuwe wapole na
Very good. Kwa hiyo sisi sote
tuwe wapole na wanyenyekevu kwake.
tujifunze kwa nani? Tujifunze kwa Yesu.
Kwake.
Tuko pamoja kakangu, si ndio? Alafu pili, kwa nini tujifunze kwa Yesu? Kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa moyo.
Sasa kulingana na tafsiri ya Uislamu, ndugu yangu, kulingana na tafsiri ya Uislamu, maana ya Uislamu tunasemaje? Total submission towards Allah, ama unyenyekevu. Tuko pamoja kaka, eh? Maana Uislamu ni unyenyekevu. Hiyo ndo maana ya Uislamu. Nitafafanua zaidi. Sasa Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwanza tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kwa nini? Kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na maana ya Uislamu ni unyenyekevu. Hivi kama Yesu ni mnyenyekevu, ina maana yeye moja kwa moja anakuwa dini gani? Kama maana ya Uislamu ni unyenyekevu, na tunaambiwa tujifunze kwa Yesu kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa Yesu anakuwa wa dini gani? Anakuwa Muislamu. Lakini andiko limeanza na kusema ya kwamba tujifunze kwa Yesu.
Kwake.
Kwake.
Andiko limetolewa. Yesu katika desturi yake alikuwa akiingia katika sinagogi.
Upande wetu wa Kristo tunaelewa kana kwamba sinagoni ni nyumba la Mungu.
Naam.
Lile nyumba ambalo linatajwa na jina la Mungu, hiyo ni sinagoni, kwa sababu ndio nyumba ambalo watu wanapoenda kumwabudu.
Nabii si sinagogi, sinagogi.
Iya ni nyumba la Mungu, mahali unaenda kunyenyekea mbele za Mungu, unachusudu mbele za Mungu. Hiyo ni nyumba la Mungu. Kwa hivyo hata msikiti ni nyumba la Mungu. Haina ule yani ule tunasema kana kwamba kuna msikiti na kuna kanisa. Hakuna, sababu yote inaitishwa na jina la Mungu.
Kanisa haijaitanishwa na jina la Mungu nabii. Kanisa imeitanishwa na jina la nani? Twende 2:12 Ufunuo, sikia maneno.
2:12 Ufunuo.
Unapata habari kabisa hapo, unapata kabisa habari nzuri.
Sisi tunakupatia ufunuo ukupewa. Yaani hapa sisi ni walimu tu, lakini tuna elimu kuliko wewe nabii.
Tuna ufunuo zaidi yako.
2:12 Ufunuo.
Alianze 11. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Nasikia? Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Wenye? Ndio. Hapo kanisani cha nani? Kumbe kiti cha enzi cha shetani Ufunuo inasema kiko wapi?
Kanisani.
Nabii, kiti cha enzi kiko wapi?
Hello. We leta hii maandiko nisome bwana. Mimi mwenyewe umesoma verse what?
Ufunuo 2:11 mpaka 12.
11.
11.
Hiyo ni mpya kwa nabii, hajasikia hiyo
2:11.
Hiyo hukupewa
andiko.
Aya.
ufunuo.
Hiyo ni mpya hiyo.
12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko
Pergamo.
Pergamo andiko haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye makali kuwili.
Napajua
Na pajua
uka hapo na hapo tumeambiwa, na tumeambiwa nakaa wapi?
ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, Wala hukuikana imani yangu hata katika siku za
Sawa. Huyo malaika tumeambiwa amekaa wapi?
katika kiti cha enzi hapo
Katika kanisa, ambapo hiyo kanisa kuna kiti cha enzi cha nani?
kanisa shetani.
Kwa hivyo kiti ya shetani iko wapi?
Wewe sema katika hekalu shetani anakanga kila mahali.
Wewe nabii, usibadilishe maandiko. Lakini hii imesema kiti yake iko wapi?
Kiti cha enzi
Mwenye ako kwenye kiti cha enzi ni Mungu.
Anakaa kila mahala, lakini kiti kiko wapi?
kulingana na hilo andiko. Usijibu kulingana na akili zako, kulingana na hilo andiko.
Nabii, usibadilishe maandiko. Kiti cha enzi ya shetani kiko wapi?
Usibadilishe.
Kanisani.
Katika kiti cha enzi.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Kanisani
Nabii, kiti cha enzi kiko wapi?
Halo. Wajua naangalia kanisa, unasema kanisa hapa, naangalia kanisa hapa.
Si najua.
unaanzia 11.
Sasa huko hapa chini ni kwenye kiti cha enzi mahali kilipo shetani, kwa sababu
Hebu soma vizuri mchungaji.
wapi?
Huyu si mchungaji, cheo chake kikubwa.
Ni nabii. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Ni yeye. Ehe. Ya.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo.
Hii ni kifo cha pili.
Na mende mzuri.
Cha pili. Mwenye kusikia na asikie. Mwenye aliyekuwa na sikio, kwa sababu Roho ananena wazi. Yule ambaye atakaposimama na kuenenda katika njia inayompendeza Mungu.
Na pajua uka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Na hapa ndipo anasema mwenye kusikia, ambaye yule ambaye mwenye kusikia hatapatikana madhara, kwa sababu ni mtu mnyenyekevu na mwenye kutimiza ahadi za Mungu. Kwa hivyo shetani hawezi kaa mbele za Mungu, kwa sababu kwenye kiti cha enzi atakaa wapi?
Hatujakataa. Lakini kiti cha enzi cha shetani.
Malaika Gabrieli alimpiga pale akamleta hapa chini ya dunia.
Sikiliza bwana nabii.
Ya.
Kiti cha enzi tumeambiwa kiko wapi?
Juu mbinguni.
Cha shetani.
Shetani anakaa kila mahali.
Hapa imesema ako wapi?
Si kanisani.
Ndio huyo nabii, tutasema sijui tutamuita
Mchungaji huyu.
Hawezi kaa kanisani.
nabii kutoka Kitui.
Shetani atakaa kanisani.
Ndio huyo tayari amechanganyikiwa na maandiko, na hakuna njia nyingine isipokuwa, sikiliza,
Ndimi mzabibu wa kweli 15 pale. John 15.
Sawa, tutakupatia nafasi na wewe pia.
hakuna njia nyingine isipokuwa ukuwe Muislamu. Na jambo la kudai nabii ni jambo la hatari sana, kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Ezekieli 13:1 kuelekea, ikiwa utadai kwamba wewe ni nabii na ikajulikana wewe ni nabii wa uongo, hukumu yako unafaa kupigwa mawe ukufe. So chunga sana
Hiyo ni sheria za Musa. Sheria ya Musa.
usije ukajaribu kujiita nabii kwa watu wabaya. Afadhali umejiita nabii mbele yetu sisi Waislamu, sisi ni watu wa amani, tena sisi hatuchukui hatua mikononi mwetu. Ungekuwa kwa wengine, hukumu yako wafuasi wa Biblia wanafaa wakupige na mawe ukufe kwa kudai nabii. Na tumeona nabii wa kweli ni Bwana Yesu, na alikuwa anaingia ndani ya nini?
Ya hekalu. Hekalu.
Tumeona alikuwa anaingia
Sinagoni.
alafu nimekwambia nabii sio sinagogi.
Sasa wacha niseme hapo. Ati tumesema sinagogi ni nyumba la Mungu, hata msikiti sababu utaniambia kana kwamba wakati nimekuja msikiti sijakuja kwa nyumba ya Mungu. Wakati nimeenda kanisani siko kwenye nyumba la Mungu. Kwa hivyo kuna mahali moja tu unaniweka kando kando.
Kanisa tumeona si nyumba ya Mungu kabisa.
Sinagoni ni nyumba la Mungu.
Nabii, kuna kitu umesahau.
Kwani msikiti si nyumba la Mungu?
Nabii, kuna kitu umesahau. Tukubaliane mimi na wewe. Wale waliandika hiki kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Wakatutafsiria jina sinagogi maana yake ni nini?
Wanasema ni msikiti wa Wayahudi.
Sasa roho, subiri basi wewe nabii wa uongo.
Wale ni Wayahudi lakini ni Waislamu. Yeah.
Je, roho anaweza danganya?
Roho haiwezi danganya.
Kwa hivyo kama roho adanganyi, wewe nabii wa uongo, ina maana msikiti ni nyumba ya nani?
Kuna roho wa kwenda, roho wa uongo.
Ati kuna roho wa kweli na roho uongo.
Yeah, lakini hako hapa duniani. Sasa kila nasema kana kwamba hii sinagoni maandiko nasema ni msikiti ya nyumba
Sasa roho yule ameandika Biblia ni wa kweli ama wa uongo?
wa Biblia ni wa kweli.
Wa kweli, sawa.
Yeah.
Ametuambia sinagogi maana yake ni nini?
Ni nyumba la msikiti ya Wayahudi.
Ni nyumba ya ni msikiti ya Wayahudi, sawa.
Yeah.
Myahudi ni kabila, sawa.
Yeah, ni kabila, hiyo ni jina.
Myahudi ni kabila. Akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Akiingia kanisani.
Mkristian.
Anakuwa Mkristiano.
Yeah.
Akiingia msikitini Myahudi.
Muislamiki.
Yesu alikuwa mkabila gani?
Yesu ni Myahudi.
Myahudi. Akaingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Yeah. Ya Muislamiki.
Sawa, asante sana bwana.
Tumekuwa na nabii wa uongo kutoka Kitui, anajiita Nabii Jeremiah. Hawa ndio wanaenda wakiombea watu kwa mabasi na kuitisha sadaka dogo dogo.
Usisahau umekuwa na vijana wa Twahidi Islamic Preachers. Tuko katika mwezi wa Hija, karibu sana na sikukuu ya Idi. Ndugu Waislamu, tunawauliza bana, pia mkumbuke waliosilimu ama wanaosilimu kwa ajili ya kupata kichinjo cha Idi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuwaomba muwe na huruma na muwe na moyo wa huruma popote mliopo duniani. Twahitaji buzi, at least tupate kama buzi 10 hivi kwa ajili ya ndugu zetu wanaoingia katika dini tuweze kuwapelekea. Kwa hivyo kama wewe uko mahala popote una uwezo wa buzi moja, ako dola 100 mpaka dola 80 mpaka dola 100. So insha Allah ikiwa unaweza dola 100, dola 80 ama hata dola 70, tunaomba uweze kuchangia tupate at least mbuzi 10 kwa ajili ya kuwafurahisha ndugu zetu walioingia katika dini ambao wako katika maeneo haya ama wametapakaa katika maeneo haya ya vijijini huku Nairobi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ikiwa una uwezo msikule sikukuu peke yenu. Kumbukeni kwamba sisi tuna vijana ambao wanaingia katika dini waweze kupata angalau kichinjo kwa siku ya Idi, washerekee kama tutakavyosherekea na mtakavyosherekea. Kwa hivyo popote ulipo duniani Muislamu, huu ni wito kama kundi ya Twahidi Islamic Preachers, tunaomba tupate angalau mbuzi 10 zitakuwa tutaweza kugawanyia baadhi ya waliosilimu, na Mwenyezi Mungu atawabariki na Mwenyezi Mungu atawazidishia pia. Leo napenda nitume salamu zangu kwa Muhammad Ramadhan Karim akiwako kule Canada, namwambia zawadi zako nimepokea, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na azidi kukuongoza na azidi kurahisishia mambo yako, na Waislamu wote walioko huko Marekani wanaomba dua sana kwa ajili ya watoto wao. Mwenyezi Mungu awaongoze, awajalie wasiwe influenced na mambo ya kule. Kuna dada zetu Mwenyezi Mungu awarahisishie mambo yao, awafanyie wepesi. Dada Leila, Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde na hasad we na familia yako. Na madada zetu ni wengi sana ambao wanashirikiana na sisi katika dawa, na pia madugu zetu ambao ni wagonjwa kina Nasiri, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Kina Yusuf, Mwenyezi Mungu awasahilishie mambo yao. Kina Yemen, Muyemen, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yao yote. Pia kuna nani, mzee Jibril.
Zawadi.
Okay, inshallah wabarikiwe wote kina nini, tunaomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na amlinde kijana Jibril kutokana na balaa dua ambazo ameombewa ama baba yake ameomba. Babake ni nadhani anaitwa Abdulrazak, pia kutoka pande za UK. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kijana wake, amlinde na balaa za influence, maana kule Marekani vijana wanapotezwa sana na vijana wenzao. Mwenyezi Mungu awalinde vijana wote wa Kiislamu na wasichana wote wa Kiislamu, azidi kuwaelekeza katika njia iliyonyooka, na wale ndugu zetu ambao wamekosa kazi katika kipindi cha corona, Mwenyezi Mungu awapatie kazi. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapatie shifa. Pia na mimi mwenyewe sijajisahau, nimekuwa kiasi, nimekuwa kidogo niko na homa homa ya kifua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie shifa insha Allah. Na tuongoze sote vijana wa Twahidi Islamic Preachers. Pia tunamuona Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza na kumpatia imani thabiti ndugu Muhammad Waziri ambaye tuko naye siku ya leo. Wengine walikuwa wanauliza Muhammad Waziri yuko wapi? Bado yuko katika Uislamu. Muhammad Waziri ndio huyu na bado yuko katika Uislamu.
Na tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kuzidisha imani yake, japokuwa amepitia mitihani mingi na anazidi kupitia mitihani mingi. Waislamu, kama tulivyosema, tunaomba mpate hizo baraka, tunaomba mbuzi 10 kwa ajili ya wanaosilimu, na pia tupate mkono kidogo kwa ajili ya ndugu zetu kama waziri hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.